Au tafsiri Majma al-Bayan, yeye akitafsiri aya hii, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, anasema kwamba watu wameihama Qur'an, ay tarakuhu, taraku alqur'ana qira'atan wa taraku alqur'ana amalan wa taraku alqur'ana tadabburan. Wameihama Qur'ani kwa maana kwamba hawaisomi Qur'ani. Wameihama Qur'ani kwa maana kwamba hawaifanyii kazi Qur'ani. Qur'ani ni hazina ambayo kila kitu kipo ndani yake. Ma farratna fil kitabi min shay, kila kitu kipo ndani ya Qur'ani. Ukitaka kupata hajiyati za mwanadamu katika maisha yake yote, iulize Qur'ani, itakupa mfumo kamili. Kwa Qur'ani ni kila kitu. Kwa wameacha kuisoma Qur'ani, kwa maana kwamba hata kwa siku mtu anaweza asifungue hata ukurasa mmoja. Lakini si hivyo tu, inawezekana hata wiki nzima mtu asifungue Qur'ani. Na ndio maana kwenye riwaya tulisoma ya Imam Ridha inasema kwamba hakika watu wameamrishwa kusoma Qur'ani ndani ya swala. Lengo ni nini? Likai la yakuna alqur'anu mahjuran, ili wasihame Qur'ani. Kwa lengo hasa kumbe la kufaradhishwa kusoma Qur'ani ndani ya sala, lengo ni nini? Ni kwamba tusihame Qur'ani. Lakini hii ni sehemu ndogo sana katika kuienzi Qur'ani. Kwa ibara nyingine ni kwamba kama usingefaradhishiwa kuisoma Qur'ani ndani ya Qur'ani, ndani ya sala, usingesoma Qur'ani. Wa taraku al-Qur'ana qira'atan wa taraku al-Qur'ana amalan, pia hawaitendei kazi, hawaifanyii kazi. Ayat za Qur'ani tukufu zimekuja zikaleta mfumo kamili wa maisha ya wanadamu. Uishi vipi kati yako wewe na wanadamu wenzako? Uishi vipi kati yako wewe na wanyama? Uishi vipi kati yako wewe na mazingira? Yote Qur'ani tukufu ikaja ikaeleza, lakini sisi hatuifanyii kazi. Na ndio maana kila kitu tunakipokea kutoka kwa wenzetu tunaona kama ni vitu vipya sana, lakini kumbe Qur'ani ishavieleza. Kama tungekuwa tunatadabba na tunaifanyia kazi Qur'ani, tusingehitaji mtu yoyote.